Niliharibu nyumbani bufa. Mama akaniambia hivi, nenda ukatafute hela uje ununue bufa. Nzera, nilikuja kutafuta hela. Nimefika hapo Geita stendi, nikakutana na huyo mzee. Akaniambia hivi, mimi nafundishaga nandi na karate. Akaniambia hivi, twende huko kwangu. Nikaja naye akaniingiza humo ndani, akaniambia hivi, kuna mwanamke hapo waga ana kiherehere. Ndio nikanandi. Akaniingiza ndani akaniambia vua shati. Ndio akaja huyu mama, akaja huyu mama. Ndio. Lakini naye alifika akavua. Ndio akaja huyu mama.
Gerevasi Nestori Bukoba. Huyu mtoto mimi simtambui wanaongea. Mtoto alikuja hapa akatafuta kazi akarudi kwao. Anakuwa sio mimi. Mtoto huyu alikuja yeye anatafuta biashara, kazi, mimi alivyokosa pale akarudi. Akawa bidi arudi na akae na wenye guest. Na nimemwambia chukua shati, mbona umechafuka sana, nenda kaifue hii shati.
Kwa jina naitwa Salma Francis, balozi wa mtaa wa Mkoani shina namba 7. Kuna huyu mzee siku 4 zilizopita niletewa kesi. Kachukua mtoto wa watu stendi, akamdanganya kuwa anakuja kufanya kazi, amemtafutia kazi ya hoteli. Kufika hapo mtoto kumbe mzee hakuja kumuita kwa sababu ya hilo. Alipofika akaonekana anataka kumfanyia vitu vya ajabu kama vile anataka kumbaka. Unaona? Ilivyokuwa hivyo, yule mtoto akakataa. Alivyokataa ikabidi amtoe nje. Alivyomtoa nje amekaa naye hapo. Siku ya 4 mwenye gesti ndo akasema lakini binti mimi simuelewi, ndo akaleta shtaka kwangu. Nikamuita na wao tukaambizana pale, nikamuonya, ikabidi tumlazimishe mzee amlipie nauli amrudishe kwao. Huyo kwao binti ilikuwa ni Ukerewe. Leo muda wa saa 8 niko maeneo ya stendi, nikamwona tena mzee ana kakijana kadogo, kijana kama miaka 14. Sasa nikashtuka, ikabidi niwahi nyumbani kwa sababu napajua na niko karibu na hii gesti. Kufika tu nikamkuta ndio kijana ameingizwa chumbani na huyo mzee, huyu mtoto anaambiwa vua nguo, ameshavua shati. Lakini kwa sababu najua system ya mzee haikuwa nzuri, nikawa nimemtoa, nikamwambia mtoto njoo hapa. Nikamleta nyumbani kwangu. Nimefikisha nyumbani kwangu, kabla sijafanya chochote nikawaita watu wakamfuata huyo mzee, wakamkuta tayari kakimbia, kabeba, kapanda pikipiki, kaenda stendi kabadilisha na nguo. Basi vijana wakasema hawezi kumwacha salama, wakamkamata, wakamrudisha. Ndio nikasema hapa hii itakuwa ni taratibu sio nzuri kwa huyu mzee. Niite na sheria, niite mwenyekiti wa mtaa au mtendaji na askari wa mtaa, wote wamekuja hapa, ndio tunataka kujua hatima huyu mzee nini, lakini mzee hana sifa ambayo ni nzuri kwa jamii.
Jina naitwa Elisha Alex Richard, ndio mtendaji wa mtaa Mkoani. Kuhusiana na hili tukio ni kwamba baada ya kupata taarifa kama hii, na taarifa hii nimeipokea kutoka kwa balozi, kupokea taarifa kwamba kuna mzee mmoja ameonekana na tabia sio njema, kwamba anakuwa na amefikia kwenye gesti moja mtaani kwangu, lakini anakuwa anachukua watoto anawalaghai, pengine anaonyesha hadi matukio ya kuleta madhara. Sasa baada ya kupokea taarifa kama hiyo, ndio nimefika eneo la tukio kusikiliza kwamba ilikuwaje. Nimesikiliza kwamba ilianza kumbe sio mtoto wa kwanza, ilianza kwa mtoto wa kike. Mzee amefika hapo gesti, wahusika wa gesti ndio hivyo. Kiutaratibu ilitakiwa watoe taarifa pengine kwa kuwa walimuona mzee kwamba kulingana na hali aliyoionyesha kwamba pengine ilitakiwa watoe taarifa mapema, lakini badala ya kutoa taarifa wakawa wamekaa kimya. Sasa balozi kwa kuwa yupo jirani na hii gesti ndo akawa amefanikiwa kukutana na tukio kama hilo. Baada ya ufuatiliaji ndo taarifa nikawa nimeipata na nimefika eneo la tukio. Tunaendelea kufanya mahojiano na kuwasikiliza. Baada ya hapo tutachukulia hatua, tutafikishwa kituo cha polisi kwa hatua zaidi.